Sawa. Kennedy Songa Songa. Hata kama unakasirika, ufanye nini? Message unapata ndio utoe comment mbaya. Nataka niulize, sababu gani sisi Wajaluo tuko cheap hivi? We are very very cheap kuliko hizi communities zote ziko hapa Kenya. We are very cheap na tunajigamba tuko wengi. Hata wale wa Kisii wako hapo majirani yetu ni wachache, lakini wako na bargaining power kuliko sisi. Sisi Wajaka tuna bargaining power kwa government, hatuna. Tuliingia kwa government 202 202 202 202. Ochila Ayacko akapewa energy, alifanya naye nini? Hakuna. Tukanyamaza. Hakuna Mjaka tujawahi kutoka 202 tujawahi kuwa kwa opposition. Mimi hata sijui opposition watu wanasema wanatoa wapi mambo ya opposition. Hata the reason why hatuna development, the reason why tuko nyuma sisi, we are easy to collaborate with anybody. Second to that, hatuna bargaining power. Hakuna bargaining power tuko nayo. Hiyo maleaders tuko nayo hawana bargaining power hata ngapi? Wakikuyu wako na bargaining power. Hiyo ni the reason why ya watu wako mbele yetu. Bargaining power yao iko juu sana. Bargaining power ya Wakisii iko juu sana. Hata bargaining power ya Waria sahi inatushinda. Hata ya Wakamba wamejengewa kampuni imetushinda. Sisi so long as mtu mmoja akisasema, akisapata ni hivyo. 207 tulikuwa handshake prime minister. Tulifanya naye nini? Hakuna. Hakuna kitu gani ulipewa? Hakuna. Ni kuongea tu, hatuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Hatuko kwa serikali tu. Kama tu ya Uhuru, tu ulipewa handshake ukaingia vizuri mpaka ukakuwa kama watchman. Wale watu walikuwa na guso Uhuru. Sasa hapo Uhuru ni malaika, Uhuru sasa ndiye ametoka mbinguni, Uhuru ndiye sasa ndiye atatusaidia. Tukanyamaza. Sasa yuko kwa broad base ya Ruto. Sasa ya Ruto sasa unachunga na mpaka mawe. Wewe ndiye unajua vile unapanga wale watu wanataka kupiga Gaucho, ndiye anapanga wale watu wanataka kupiga watu na maandamano huko. Ndiye nasema hao watu wameshatupima, wakajua sisi hatuwezi ona value yetu. Hatuwezi ona value ya Jaluo, hatuwezi ona. Sisi tukisema punda pande hii, punda pande hii, ng'ombe pande hii, ng'ombe pande hii, kondoo pande hii, kondoo pande hii. Ile siku tutajua what is right na what is wrong. Eh? Eh? Haki sikudanganyi. Tutakuwa na development kuliko watu wote. Sasa mimi naona unaweza pata kama Mjaluo anasema ako kwa broad based government, so long as bado amesoma budget, uko sawa na nini? Do you know that Ruto bado anapeleka Central, anapeleka development Central kuliko vile anapeleka Luoland? Na wewe ukipewa kitu moja ndio unapiga kelele ji. Sasa uko kwa pesa. Je, kama unapewa sita sita, umepewa bandera sita zinaenda hivi ukifuatana huko nini Nyanza, tunaweza enda wapi? Lazima tujue tunataka nini. Mimi ningekuwa mtu kama Gaucho, saa hii anaongea na rais face to face. Hiyo ni bahati yake. Mbona achukue hata wa vijana? Achukue hata kama wa vijana. Hata kama na vijana 10, hawa vijana anatembea naye wamevuta bangi. Hata ukiangalia watu wamevuta bangi, wanaongea, mtu ni black kutoka kwa meno zake mpaka mdomo ni black, kila mahali ni black. Hata kupea kazi ni ngumu. Juu huyu ni suspect, already ni suspect. Ndio unakaa unaenda. Bwana, chukua watu waoge vizuri, wakae poa. Wapeleka appointment upee hapa kwa hii serikali ya Ruto hii. Waende kwa State House na watu waende waseme agenda, upewe pesa, pesa iko, upewe hata kama ni 20 million. Kila kijana pewe 1 million, 1 million, 1 million. Waende waanze kazi zao. Wacha kuweka watu hapa kwa jenga, umeenda Mathare, umeenda wapi Dandora. Wewe unataka tu watu waseme ghetto president, ghetto president for nothing. Na watu hakuna value, hakuna value unayadia watu. Ati hiyo ndio youth leader Luoland. What is that? Kwani mtu anaweza wekwa hapo? Bwana, lazima tukue na bargaining power. Hiyo ndio the reason why watu wa Central wametushinda na watatushinda milele na milele. Tutapiga tu mdomo. Saa hii wacha ifike 2027. Wacha ifike 2027. Utakuja tena kwa serikali ya mtu mlango ya nyuma uingie. Nani atakubali this time around? Watu wamekugundua in and out. In and out. Watu wanatujua. Wanajua tu wale. Ruto, hakuna community Ruto anadharau kama Wajaluo. I'm telling you the truth leo hii.
Hakuna community Ruto anadharau kama Wajaluo. Juu anajua akishashika mtu mmoja, kila mtu wako sawa na yeye. Kila mtu ako sawa na yeye. Akishika mtu mmoja, kila mtu ako sawa. Alafu bado unatuletea ujinga hapa. Unasema kaeni tu kwa broad base. Juu unajua nyinyi hujui kukula. Sisi hatujui kukula. Tutakaa kwa broad base, tukue maneno mingi na tuseme nini? Ati Ruto anajenga soko Lula. Soko, soko, soko. Market. Ruto anajengea Jaluo market. Hiyo ndio development Jaluo nataka. Mimi kwanza Mark Nyamita na former governor of Migori County walini disappoint, sijawahi pata watu wajinga kama hao watu. Ati mtu unabeba mkono unasema asante sana mheshimiwa rais, hati umetujengea market hapo Ria. Hii. Bwana, tuna watu. Sisi yani hao watu wetu sijui tulirogwa. Na sijui nani alituroga.